Na mbali na hayo ni kwamba watu watano wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika barabara ya Longisa kuelekea Bomet. Ajali hiyo ilihusisha matatu iliyokuwa imebeba abiria. Martin Kosgei amefika katika eneo la tukio na sasa anaungana nasi moja kwa moja. Kwako Martin Kosgei, hali ikoje kwa hivi sasa?
Naam, asante sana Lulu Hassan. Kwa sasa tuko katika kituo cha polisi cha Bomet ambapo gari hilo ambayo iliweza kupoteza mwelekeo na hivyo basi kubengurika na kuanguka na kuweza kuua watu watano papo hapo katika barabara kuu ya Longisa kuelekea Bomet. Ni ajali ambayo iliweza kutokea mwendo wa saa 4 asubuhi, na hivyo basi kwa sasa ni kwamba watu watano tayari washapoteza maisha, na ni gari aina ya Nissan ambayo ilikuwa inasafiri kutoka jijini Nairobi kuelekea maeneo ya Kisii. Na hivyo basi ni Nissan ya aina ya kampuni ya Egesa Shuttle ambayo iliweza kupoteza mwelekeo katika barabara hiyo, na kwa sasa ni kwamba wale ambao waliweza kuumia waliweza kupelekwa katika ile hospitali ya Tenwek ambapo kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu, na hivyo basi tayari watu watano wamepoteza maisha na ni gari hilo la kampuni la Egesa. Na sasa tunaungana naye OCPD wa Bomet. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuelezee tukio hili liliweza kutendeka kivipi?
Naitwa Bwana Musa Imamai. Kwa hivi sasa mimi ndio OCPD wa Bomet. Jambo ambalo lilitokea ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi. Tulipata ajali ambapo gari aina ya Nissan ilikuwa inatoka upande wa Narok ikielekea upande wa Kisii, na ilipofika katika sehemu ya barabara ya Cheseon, dereva alikuwa anapita gari lingine ambapo labda kutoka upande ule mwingine kulitokea gari lingine, na katika kuepuka kukutana na ile gari ambayo ilikuwa inatoka upande ule mwingine, ile gari ilisonga kando ya barabara na ikabingirika. Baada ya hiyo ajali, baada ya kubingirika, mtu mmoja ambaye ni mwanamume mmoja alifariki pale pale, na wale wengine ambao walipata majeraha mabaya walipelekwa katika kituo cha hospitali ya Longisa, ambapo wanne kati yao watoto wawili na watu wazima wawili wengine walifariki, na wale wengine 14 walipelekwa, walibaki katika ile hospitali wakiwa wamepata majeraha mabaya na mmoja akiwa na majeraha madogo.
Labda tu neno moja kwa hao madereva.
Na si neno moja. Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba wakati ambapo dereva yuko barabarani lazima ajue sehemu ambazo yeye anaweza kuwa hatarini zaidi. Na hizi sehemu zinajulikana hasa katika wale madereva wanatumia magari za abiria. Kwa hivyo wakifika katika zile sehemu inatakana wawe waangalifu zaidi, wasipite magari mengine bure, bila kuangalia vizuri. Na pia lazima waangalie mwendo ile wanaenda nayo katika barabara. Lazima uwe na mwendo ukiwa dereva, mwendo ambayo unaweza kulidhibiti ile gari ikiwa itatokea uwezo wa kufanya hivyo.
Naam.
Na wakifanya hivyo, hata kama ajali itatokea haitakuwa vibaya ama kwa kiwango ambapo watu wanaumia ama wanakufa namna ambavyo inatendeka katika sehemu ama wakati ambapo dereva hajazingatia uangalifu zaidi.
Naam, asante sana. Huyo ni OCPD katika kituo cha polisi cha Bomet. Ukitazama ni gari ambayo ilikuwa inasafiri kwa safari, ilikuwa inakimbia kwa mwendo kubwa sana, na hivyo basi imeweza kupoteza mwelekeo na kuweza kuua watu watano. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.